Subscribe Miujiza TV.
Mimi nadhani wana haha na kuhangaika. Nadhani wangejikita zaidi kuangalia mambo ya msingi katika timu yao kuliko kuendea kuwashushia watu hadhi na kuwachafua watu, sijui wamenunuliwa, sijui wamelipwa, sijui wamefanya kitu gani. Muhimu zaidi haya, tumemlipa Azam TV msifunge magoli mengi dhidi ya KMC. Tumewalipa wachambuzi msifunge magoli dhidi ya Ken Gold. Kwa hiyo unaweza kuona ni watu ambao upeo wao wa kupambanua mambo ni madogo, na ndio maana wanaanza kutafuta sababu za pembeni. Na mtu yote ambaye anakimbilia kutafuta sababu za pembeni, maana yake ni kwamba uwezo wake ni mdogo. Mimi ni washauri wapambane. Na kitu kimoja, unajua mpaka sasa Simba tumecheza michezo minne, tumeshinda michezo yote minne, na wao wamecheza michezo mitatu, wameshinda yote mitatu. Kwa nini waanze kuhaha mapema? Unakuja kupata jibu ya kwamba wao hawakutegemea huu ubora wa Simba Sports Club, kwa sababu hawajapoteza mchezo hata mmoja, hawajafungwa hata goli moja, wana matokeo sawa na waliokuwa nayo Simba Sports Club, si ndio hivyo bwana eh? Lakini kwa nini wanahaha? Kwa nini wanahangaika? Ni kwa sababu wametishwa na kasi ya Simba Sports Club, wameogopeshwa na ubora wa Simba Sports Club. Ndio maana unaona wanahangaika hivi sasa, mara Azam TV, mara waandishi, mara wachambuzi, mara marefari, wewe tumekulipa shilingi ngapi Mpenja TV, mara na nyinyi tumewalipa, mnihoji tumewalipa shilingi ngapi? Eh?
Mimi hujanipa hela.
Eh. Haujapokea malipo?
Sijapewa hela.
Teddy Tino Kishamba TV shilingi ngapi tumewalipa?
Kwa kweli semaji, sijaona mwamala.
Haujaona eh?
Sijaona bado, au uko njiani?
Mama umelipwa? Ushapokea hela yako kutoka Simba Sports? Ya mtuseme vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku ni wao wameogopeshwa na Simba Sports Club, na pengine kuna vitu walitarajia ndani ya Simba havijawa, ndio maana wameanza kuhangaika mapema. Lakini ndio kwanza mechi ya nne tu, wengine wana mechi tatu. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu, kila mtu asimamie malengo yake, bado mapema mno kuanza kunyoshiana vidole. Na sisi tunasema wazi kama Simba Sports Club, waache walielie wanavyolia, waache walalamike wanavyolalamika, waache waseme wanavyosema. Sisi tunaendelea kupiga kichwani, hatumuonei mtu huruma. Na mwaka huu si wanaongea kwa mdomo, mwaka huu wataongea kwa milango yao yote ya fahamu. Binadamu ana milango mingapi ya fahamu?
Mitano.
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 Yaani kwamba kwenye masikio.
Milango yao yote ya fahamu mwaka huu itazungumza. Milango yao yote ya fahamu mwaka huu itaongea. Ndo nakwambia hiyo ndio Simba Sports Club. Yaani watalalamika kwa mdomo, mdomo utachoka kwa sababu ndo kwanza mechi ya nne. Hii ligi inamalizika mwakani mwezi wa 6 insha Allah. Midomo itachoka kulalamika. Sasa watatumia milango mingine ya fahamu kutoa malalamiko.
Hapo kwenye milango mingine semaji.
Ndio nakwambia kila mlango wao wa fahamu utazungumza mwaka huu.
Ndio tuseme
Yaani kufika mwezi wa 10 wa 11 utaanza kusikia masikio yao yanazungumza.